Kulingana na Alfred Juma ambaye ni afisa mkuu wa shirika la Send a Cow, amesema kuwa lengo lao kuu ni kuelimisha wakulima na kuhakikisha wanaimarisha kipato chao cha kila siku.
Sana, mi naitwa Alfred Juma, afisa ambaye anasimamia miradi za shirika la Send a Cow, na leo tuko hapa kwa siku na sherehe ya mafunzo ya wakulima. Ni siku ya kuthibitisha na kuonyesha kwamba kilimo kinaweza stiri maisha ya binadamu kwa hili eneo letu. Shirika la Send a Cow linashirikiana na wakulima hapa Kimaeti na wilaya na kaunti ya Bungoma pamoja na Busia kufikia watu 73,000 ili njaa na umaskini usiweko tena, watu wapate lishe bora na haswa wawe na maisha ya kujiendeleza, so that wako na pesa za kutosha, wako na mapato ya kutosha na pia wanalinda mazingira.
Ametaja kiangazi kuwa kizingiti katika sekta ya kilimo, akisema imechangiwa na mabadiliko ya hali ya anga, huku akirai serikali kuingilia kati na kuwekeza hususan katika maafisa wa kilimo nyanjani.
Hayo tunafunza wakulima ili wawe na mbinu za kutumia ambazo hata kama kuna kiangazi kama vile mnaona, kuna uwezekano wa kuwa na mboga, kuna uwezekano wa kuwa na mimea, ndizi, ili mapato yao yasirudi chini. Kitu kingine pia tunajumuisha wakulima ili waunde vikundi, na kupitia kwa hizo vikundi waunde cooperative ili wasaidie kuuza mazao yao. Na ndoto ya Send a Cow kubwa sana ni kwamba kila familia iwe na uwezo wa kujisimamia kwa mahitaji yao yote kifedha, upande wa pesa, upande wa chakula, na pia uhusiano mwema katika jamii, na pia kuhakikisha kwamba mazingira inaboreshwa ili naye vitukuu na watukuu ambao wanakuja nyuma wao pia wapate urithi wa kuwa na mazingira mema na kuwa na chakula cha kutosha.
Kwa upande wake, Josephine Baraza ambaye ni mmoja wa wakufunzi katika kikundi hiki ameelezea manufaa ya kilimo hicho na jinsi kimebadilisha na kurahisisha maisha yao na kutoa wito kwa wakulima kukumbatia kilimo hicho pamoja na vyakula vya kienyeji.
Hii kama siku yetu ya maonyesho ya kilimo, nimeleta value addition kama vyakula ambavyo huwa tunalima. Nimeleta value addition ya ndizi, potatoes na pumpkins, na tumetengeneza hata juisi hapo kutoka kwa fruits. Tuna fruits ya mango na tuna fruits ya apple na kuna fruit pia ya beetroots. Alafu kando na hiyo tumeleta fruits za pawpaw ambapo siko sana sana. Mimi nimedili na mambo na potato value chain na banana value chain ambayo nimeshatengeneza kuanzia kupanda, nikatoa na viazi, hata hizo viazi pia nikaongeza unga.
Maonyesho hayo yaliandaliwa katika boma la George Wanyonyi ambaye amepongeza shirika hilo kwa mafunzo mema na kutilia mkazo manufaa yake. Kauli yake ikiungwa mkono na Zaina Yunis ambaye amejivunia kilimo hicho kwa kumwezesha kujitegemea katika maisha.
Sasa ndio nichukue njia ya kulima mboga, matunda, ndizi. Zaidi nilitaka nijielimishe kwanza njia ya kujisimamia mimi mwenyewe binafsi, alafu nijue kivipi naweza kusaidia familia yangu kuliko kukaa pengine labda bure kurandaranda, ile pengine labda nipatikanie kwa pombe wapi, hiyo haiwezi kunisaidia. Nikachukua hii njia ili iniwezeshe kujisimamia mimi mwenyewe pamoja na familia yangu. Na haswa ile kitu yenye nagusa zaidi hapa, jinsi vile mumejionea, zaidi ni mboga. Hii mboga kwanza natumia kama chakula pamoja na familia yangu, alafu tena huwa nauza.
Nisome saa hii ni miaka 3, hii ni ya nne, ambayo kwamba sijawahi enda soko kununua mboga, bali mimi na supply Kwa wanakaaji wa vijiji na soko ya karibu. Na hiyo mboga imenisaidia sana kwa familia yangu. Hata kwa sasa siwezi nikaomba mzee pesa.
Kilimo huchangia kuleta mapato kwa wakulima, hivyo basi ipo haja ya serikali kuimarisha sekta ya kilimo, kwani ndicho uti wa mgongo wa taifa hili na mataifa mengine. Belinda Wanyangu, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.